Ambao walikuwa na malezi ya kuwanyoosha watoto wanapofanya makosa, kuwaadabisha wanapofanya makosa, ndio ambao walifaulu kiasi kikubwa. Alafu sisi ambao tunajifanya kama ndio busara, ndio hikma, kutokumwadabisha mtoto, unaikaikaa tu hapo, mtoto anajifanyia venye anataka, wewe ni kusema sema tu. Wakati mwingine sehemu ambapo unawajibika kuadabisha, huadabishi, umeikaa tu hivyo hivyo. Matokeo yake ndio nini? Leo familia nyingi, huu ni ukweli ambao hata tuukatae, lakini ndio ukweli ulioko kwa majumba yetu. Leo familia nyingi watoto wanawatawala wazazi wao. Ongo kweli? Zamani kuna mtoto ambaye mwenye alikuwa anapanga chenye kitapikwa nyumbani, chenye mama na baba wamewafikiana kitapikwa siku hiyo ni hicho hicho, na ni lazima ule tena bila mjadala. Leo watoto wa leo, mzazi kabla ya kwenda kuemea anaanza kuambia watoto wake, mtakula nini leo? Si ya uko na wale watu wako vipi? Hao ndio malezi gani uko na wale watu wako? Hivyo mtoto wako, yani tunakuwa tunashinda kuwaza kwa kuna leo kuna kesho. Wewe upo, Allah anaweza akafanya ya kuyafanya, kesho ukawa hupo, huyu mtoto atalelewa na nani ambao uko unampa malezi kama haya? Nani ambaye atamlea huyu mtoto ambaye anabagua chakula, anachagua chakula? Nani ambaye atamlea huyu mtoto? Na sio kusema eti kile chakula kinamdhuru, labda iko na tatizo la kiafya. Ana tatizo la kiafya inaeleweka. Lakini mtoto tu ameamua, mimi sitaki, mimi sipendi kitu fulani, na wewe mzazi unakuwa unafanya tu kutaka kumridhisha. Leo wazazi wanakuwa wanafanya mambo kwa kukimbizana na swala la kuwaridhisha watoto. Hili ni kosa kwenye malezi. Tusiwalee watoto malezi ya kutafuta kuwaridhisha eti wafurahi. Sasa hao watoto ambao tunakuwa tunafanya jitihada za kutaka mtoto wa, yani mtoto aridhike sawa na utashi wake yeye, kumridhisha mtoto, siku ya kiyama huyo ndio mwenyewe atakuwa sayakunu khasimaka, huyo ndio atakuwa mgomvi wako, huyo ndiye ambaye atakushtaki kwa Allah. Tena na kuna wengine ambao unakuta ni wanaume ambao ni madayufi, wanatawaliwa na wake zao, kwa wanawake ambao ndio wanachangia watoto kuharibika na wanaume ambao wasiosimama kwenye nafasi yao ya wanaume. Wewe simama kama mwanaume ndani ya nyumba yako, na mwanamke ambaye mwenye hataki kusimama, wewe usimame kama mwanaume ndani ya nyumba, huyo hakufai. Lazima uwe na maamuzi bwana. Kwa hiyo familia nyingi leo zinakuja kuharibika kwa sababu watu hawataki kusimamia misingi ambayo aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala.